Bwana huu bwana, mwaka huu ni kama mwaka mzuri sana kwa Diamond Platnumz baada ya kuimba ile nyimbo yake kwamba yatapita. Wasanii wengi sana wanaitumia hii nyimbo na kuposti picha zao ambazo zamani walikuwa wako katika maisha magumu ama hali ngumu, na wao sasa hivi wanaposti pamoja wakiwa na maisha mazuri sana. Nilimtazama Mwijaku ambaye yeye ni chawa vile vile, naye vile vile akiwa ameweka nyimbo hiyo ikiwa imeambatanishwa pamoja na picha zake za zamani na za sasa. Baada ya hapo vile vile nikamtazama chawa lile Pro Max kabisa, Baba Levo, usio bwana, naye vile vile akawa ameweka picha zake zile za zamani kabisa na hizi za sasa hivi. Nikiwa na maana sio yeye tu, wasanii wengi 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 sana ambao wameitumia hii nyimbo kama vile ni kufikisha ujumbe hivi. Kwa hiyo mimi kama mimi nilishangaa sana kumuona Mwijaku akati yeye na Diamond Platnumz hawaelewani, lakini ndio ameendelea kuposti picha hizo katika kupitia hiyo nyimbo. Nikaona ni vizuri sana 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 sana, kumbe kama vile wana ushindani ule wa biashara alafu baadaye wanaelewana hivi. Baada ya hapo vile vile nikaona safi, ngoja kwanza tuendelee kuwauliza watu wengine pamoja na mashabiki kwamba Mwijaku kwa nini ameamua kuposti picha zake ikiwa na nyimbo ya Diamond akati yeye Diamond ampendi kabisa. Baada ya hapo jamaa kibao akasema wale ni mambo kama vile wanafanya ushindani ama biashara, lakini huku nje ya tambala bado wanaelewana, au sio bwana? Mimi na wewe tuendelee kushare na kucomment vile vile. Andika Abi Mastori simulizi, unaweza hapo ukasubscribe na ukashare vile vile. Saluti sana kwako wewe ambaye uliokuwa unanisikiliza.